Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV. Msiba wa Mzee Jengua tayari tunaweza tukasema kwa sasa umeisha kwa sababu ameweza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Wasanii wengi sana walihudhuria katika ibada ya mwisho ya kumpumzisha mzee wetu Mzee Jengua, na miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuhudhuria ni Mr. Pimbi ambaye yuko mbele ya kamera. Lakini jambo kubwa ambalo liliweza kutokea wakati wa mazishi ya Mzee Jengua, wote tulishuhudia ni kwamba kulitokea na ugomvi kati ya msanii wa Bongo Movie ajulikanaye kwa jina la Dokii pamoja na mwanadada mwingine. Hii imeleta taswira ya tofauti kwa wasanii wa muziki pamoja na wasanii wa Bongo Movie, lakini pia kwa wananchi ambao walikuwepo eneo la tukio. Acha tupige story na Mr. Pimbi, tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwake. Habari yako Mr. Pimbi?
Aisee, safi tu.
Pole kwa msiba wa Mzee Jengua.
Ya, asante asante, ndo tupo tunamalizia malizia siku za mwisho za msiba.
Tumeshuhudia umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wametokea siku ya ibada ya mwisho ya mazishi ya Mzee Jengua. Nini kilikugusa? Kwa sababu wengi pia hawajahudhuria.
Kilichonigusa kwanza ni binadamu mwenzangu, lakini pia mbali na kuwa ni binadamu mwenzangu ni msanii mwenzangu na ni mtu ambaye mimi alinipokea vizuri kwenye tasnia na alinipa ushirikiano mkubwa sana kipindi mimi bado nachechemea, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa na kila sababu za kuhudhuria msiba huu. Yeah.
Okay, pole sana.
Asante sana Shapoa.
Okay. Tumekuwa tukishuhudia wasanii wengi wakisema kwamba kuna tabia ya kutafuta kiki kwenye misiba mikubwa ya mastaa. Tuliweza kushuhudia kwenye msiba wa marehemu Masogange pia jambo kama hili lilitokea. Lakini pia kwa mara nyingine tena tumeshuhudia wasanii design kama walikuwa wanagombana kurushiana maneno msibani. Ukiwa kama msanii, hii unaizungumzieje?
Huu ni upumbavu, ni ujinga tu, ni ujinga uliopindukia. Tena hii kasumba sijui hawa bodi ya filamu inafanya nini? Kama wao wamechaguliwa, yuko rais, yuko mwenyekiti, yupo sijui katibu, wanafanya nini? Lakini wanaosimamia sanaa yetu kwa ujumla, BASATA, wanafanya nini? Wao wanasubiri msanii atoe nyimbo mbovu au atoe nyimbo mbovu na ni filamu mbovu iliyokiuka maadili ndo amfungie. Lakini vitu kama hivi wao walitakiwa kuingia, umeelewa? Lakini wamekaa kimya. Lakini pia mimi nije kwa wasanii, naona wasanii ni wajinga tu, baadhi ya wasanii, kwa sababu kilichotokea pale, Dokii alikuwa yuko jikoni anapika na nini, lakini akaona peke yake hataweza, kwa sababu ni chakula cha msiba, kinahitaji kupikwa na watu wengi sana. Akaenda kuomba msaada kwa wadada ambao pia ni washirika wa Bongo Movie. Kwa alivyoenda kuwaomba, wengine wakawa wana participate, lakini wengine wakawa wanashindwa kuparticipate kwa kujisikia na kutokutaka kufanya kazi. Umeelewa? Sasa ndio ikatokea tafrani pale. Kwa hiyo kilichotokea pale, Dokii akaondoka. Nyuma wakati anaondoka baada ya kukwaruzana, ndo kuna mdada nasikia alitoa tusi. Baada ya kutoa lile tusi, Dokii naye akaja juu akamvaa yule dada, ndo ikatokea fujo. Kwa hiyo ukiangalia wote hawana akili. Yule dada aliyekataa kwenda, umeenda pale msibani kufanya nini? Sababu tupo msibani. Maana yake nini? Utakapohitajika mahala popote kusaidia, ushiriki, na sio utakapohitajika. Na hauhitaji mpaka watu wakunyoshee vidole kwamba unahitajika. Wewe mwenyewe unaangalia, mimi ni mwanaume, okay, kufunga maturubai, ngoja niende nikafunge maturubai, ngoja niende nikachukue ndoo za maji, nichote maji kwa ajili ya hiki na hiki na hiki, umeelewa? Wewe ni mwanamke, unahusika na mambo ya kupika na nini, hebu chungulia wenzio wanaopika huko, au wanaotafuta labda kuni, wanao kwenda kununua mkaa, wanaokwenda kununua vitu sokoni, kwa yani kuna shughuli nyingi sana msibani. Kwa yule dada kitendo cha kugoma, najiuliza maswali, alikuja msibani kufanya nini? Angalia wasanii walivyokuwa wapumbavu. Umekuja msanii, umekuja msibani kwa msanii mwenzako.
Umekuja kutalii au umekuja msibani? Sawa. Huyu wa kwanza aliyegoma kwenda kushiriki shughuli za msiba ni mpumbavu, mjinga, hana akili. Sasa Dokii naye amenistajabisha. Amegoma. Kwa nini uanzishe fujo?
Anadai alitukanwa.
Kwani ukitukana ndo sababu ya kuanzisha fujo? Ukitukana si upo utaratibu. Kuna utaratibu wa kufuata mtu amekutukana. Polisi wanasikiliza kesi hata za hivi, kwamba bana fulani kanitukana, au polisi hawasikilizi? Wanasikiliza, lakini pale msibani kuna uongozi. Bongo Movie pale tulikuwa tuna uongozi wetu. Walikuwepo akina Chiki Mchoma, walikuwepo akina Madebe Lidai, umenelewa, na wengine wengi. Na JB alikuwepo. Sawa. Nenda kwa wazee kama wale, watu wazima kama wale, kaa nao. Uongozi ule wa Bongo Movie kaa nao. Jamani, mimi nimemfuata msanii fulani kwa ajili ya 1 2 3 4 5. Lakini baada ya kutoa ushirikiano kwangu amenitukana, nimekuja kama kwenu mnisaidie. Unasaidiwa, ataitwa, ataujiwa, atapewa onyo, atapewa adhabu na uongozi. Lakini na wewe naye una react, unaenda kumtukana, unaenda kupandisha juu, mwisho wa siku vurugu, kwa mnaonekana wote ni wapumbavu. Kwa naweza nikasema na yeye alikuwa anatafuta gia tu ya kutafuta kiki. Na kiki kaipata. Sasa hizi sio kiki. Huu ni ujinga. Hawajui tuko mbeleni wanaenda kupigwa marungu. Unafikiri kitendo kama hichi Mungu anakifurahia? Tuko msibani, tumekuja kumwaga msanii mwenzetu. Tunachotakiwa tuwe pamoja, tushirikiane. Tuondoe tofauti zetu. Tumuombee marehemu aende salama. Mungu amwepushie adhabu za kaburini. Sasa si tunapofika pale msibani na kuanza kuleta fujo. Sasa hata huyu marehemu kweli huko anakokwenda tumekuja kufanya nini sisi? Kwa hiyo mimi kwa kweli imenisikitisha sana, imenisikitisha, na hii ni mwendelezo, kwa sababu hata msiba wa Masogange ameshatokea mambo kama haya. Misiba mingi sana inatokea vitu kama hivi. Kwa kweli mimi nadhani BASATA na chama cha waigizaji ipo haja ya wao kukaa na kutafakari sana juu ya vitu kama hivi. Msibani sio sehemu ya kwenda kupata trending. Msibani sio mahala pa kwenda kupata kiki. Lakini wasanii wenzetu ambao wana akili finyu wanatumia misiba kupata kiki. Ni ujinga huu. Ni ujinga sana. Yeye Dokii amefanya kitu cha kijinga na wale wenzake wote wamefanya kitu cha kijinga. Kama akikutukana ndo sababu na wewe, kwa sababu pale ni msibani. Ingekuwa ni sehemu nyingine tungeweza kusema kwamba Dokii okay sawa. Lakini ni msibani, we Dokii. Dokii mimi naamini kabisa kama sio miaka 40 anakimbilia hata 50. Ni mtu mzima sana yule. Kwa ilipaswa tu ajiulize maswali, hapa ni msibani, huyu kanitukana ndio, lakini hebu nikae kimya, nitapeleka kwenye uongozi husika. Nimeshindwa kwenda kwenye uongozi husika, BASATA wapo, chama cha waigizaji kipo, nenda polisi. Polisi wanasimamia matatizo hata kama haya, mtu hata kama amekutukana, nenda polisi, polisi wanapokea kesi kama hizi. Kumtukana na wewe na kuanza kuleta fujo msibani ni ujinga. Ni ujinga. Ndio kitu ambacho kinanipelekea kuamini kwamba hata yeye alitaka kiki.
Okay. Hivi unahisi kwa nini wasanii wanashindwa kwenda bila kiki?
Ni kasumba mbaya, na ukiona msanii anashindwa kwenda bila kiki, mchunguze vizuri, ni msanii dhaifu sana. Msanii anayejiamini, hata ukienda na kiki, kiki sio mbaya, lakini kuna namna ya kufanya kiki. Umeelewa? Unaenda kufanya kiki msibani? Kweli msibani unatafuta kiki ili utengeneze pesa, uwe on trending msibani. Kwa hiyo kiki sio kitu kibaya, lakini kuna namna ya kiki ambayo haiwezi kuleta madhara. Haileti madhara katika familia yako, haileti madhara katika kazi zako, haileti madhara kwa taifa, haileti madhara popote. Kiki hizo zinaruhusiwa, lakini sio kiki za namna hii. Huu ni ujinga.
Okay, unamzungumziaje mzee Jengua kipindi cha uhai wake?
Ya Mzee Jengua, huu ndio mfano tosha. Mzee Jengua ni mfano tosha, Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni mfano tosha kwa wasanii kama hawa wasiojielewa. Mzee Jengua sidhani kama ulishawahi kumsikia kwenye kiki za kipumbavu kama hizi.
Sidhani kama ushai kumsikia sijui mzee Jengua kagombana na fulani, kaleta ta fulani, kafanya hivi, hapana. Mzee wetu kwa kweli alikuwa ni mzee ana busara sana, lakini pia alikuwa anafanya kazi katika njia iliyonyoka. Alikuwa anafuata misingi ya kazi na pia alikuwa anaheshimu kazi yake. Hawa ni watu ambao hawaheshimu hii kazi, umeelewa? Lakini tunaona mzee wetu alikuwa ni mtu wa kuheshimu sana hii kazi. Kwa hiyo hawa wenzetu walipaswa kuheshimu na kufata misingi ya mzee wetu.
Okay.
Asante sana.